Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.
Oya, waandishi tembeni kidogo basi. Sawa,
Nafasi kidogo. Picha huko mnachia nafasi.
Gari sipokuwa. Tangulia
Twende twende, rudi nyuma, rudi nyuma faster.
Waandishi sogeni kidogo. Angalia nyuma. Dondoka wanangu.
Angalia nyuma.
Tembea mtoto.
Rudi nyuma, twende twende. Twende kidogo basi.
Oya. Ah, taingia kiboya, unaingiaje kiboya?
Sorry.
Twende.
Kwa hiyo
Asemaje? Kufanya nini? Wewe uko kazini babu? Sasa unaongea nini? Wewe uko kazini unasalimia.
Dola nakwambia yeye kachoka kukaa ndani, anaenda nje. Umechoka kaa ndani.
Kupiga mpaka ukafariki.
Msinitishie mimi.
Unaharabia.
Dola. Naona kama hataki kuzungumza hivi. Dola. Mambo vipi?
Poa.
Swali.
Shwari.
Unasema kwamba umechoka kukaa ndani unaenda kutembea. Kaone aliyoko nje.
Ka.
Kwanza hongera sana kwa tamthilia hii.
Asante.
Nimeona pale Dola unatoa machozi kabisa ya huzuni, mimi mwenyewe moyo wangu nikashtuka kidogo kwamba Dola naangalia tu pale kwenye display lakini anatoa machozi. Ikoje hii?
Story yangu kama Tumaini kwenye Jua Kali ni nusu ya maisha yangu. Kwa hiyo hata nikiwa emotional ni kawaida. Ni jinsi gani natamani watu wajue thamani ya mtu, watu waheshimu uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo nimeamua kushare story yangu ili watu wajifunze kwamba hakuna mtu anayependa kuwa alivyo. Yeah.
Ulivyoshiriki mle ndani, feedback zikoje? Comment kwenye mitandao kwamba Dola kweli humu ndani kama umeua hivi.
Ndo kwanza leo inaruka, japokuwa katika promo promo watu walikuwa wanasema nimefanya vizuri. Of course I know mimi ni mwigizaji mzuri, japokuwa huwezi kujisifia mwenyewe, lakini najua mimi ni mwigizaji mzuri na nimetendea haki husika wangu, wataona wenyewe baada ya leo. Kwa hiyo tutajua feedback zake zikoje.
Ile sini ulioshiriki mle ndani ni ulipangiwa tu ama we mwenyewe ndo ulichagua pale?
No, hakuna mtu anayeweza kuplay vizuri kama mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa 100% kwamba nafanya hichi kitu, japokuwa kilikuwa kinaniumiza location, muda mwingine nawapa shida, wanakuwa wana subiri mpaka kesho yake labda ni shoot kwa sababu nakuwa siko sawa, lakini finally tuko online now.
Comment zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao kwamba waigizaji kama sasa hivi ubunifu umepungua hivi kwa sababu soko la movie kama limekufa hivi. Dola, unaweza ukaizungumziaje hii?
Sidhani kama huyo mtu ana akili timamu, naweza kusema hivyo, kwa sababu kila mtu anajua kipindi cha CD ilikuwaje na kipindi cha sasa hivi cha tamthilia kuna competition kubwa sana, na ni mapinduzi makubwa kwenye sanaa yetu sisi kusogea mbele. Kwa mimi sidhani kama naona kuna doubt yoyote. Mimi napenda tulipo. Yeah.
Sababu wanasema kwamba marehemu Steven Kanumba alivyokufa basi na movie ndo zimekufa, yani hazipo kabisa kwa sasa, lakini tunaona Dola bado nakomaa kabisa kwenye tasnia.
Mimi siwezi kuwa Kanumba, na Kanumba alikuwa ni kioo kizuri sana kwetu sisi, hata kwa wasanii ambao tulikuwa hatujawahi kufikiria kama tutaanza mapema kiasi hiki. Lakini niwaambie tu kwamba Kanumba hajafa na sanaa, Kanumba amekufa na heshima yake ambayo sisi tunaienzi leo kesho. Yes.
Mwigizaji yupi ambaye unaona sasa hivi yani anang'ara kabisa kama enzi za Kanumba?
Mimi naona waigizaji wote wako perfect. Inategemeana tu na story, lakini kila mtu sasa hivi anajitahidi. Tunajaribu kusogea. Yeah.
Kitu gani ambacho ulishawahi kujutia tangia uingie kwenye tasnia ya sanaa?
Sijajutia chochote, japokuwa tu kuna wakati unahisi kama usanii ama ustaa una cost. Kuna maisha ulishazoea lakini huwezi tena kuyafanya. Na ukifanya unaonekana kama labda huyu amefulia. Ndio wabongo wanavyoamini. Kwa hiyo haya maisha kwa sasa hivi yana cost kiukweli, lakini mimi sioni kama ni jambo kubwa. Kama nikiamua kuishi maisha yangu normal, ni mimi nimeamua.
Dola, umekuwa kwenye hii tasnia ya sanaa kwa muda mrefu sana, lakini hatujawahi kuona labda mahusiano yako Dola una bang na mwanaume ama kijana yoyote yule, hujawahi kuweka wazi hili. Unaweza kufunguka hapa kwenye channel zako za kijanja kabisa.
Mimi nahisi leo ni Jua Kali. Siwezi kuongelea mtu yeyote zaidi ya Jua Kali. Of course.
Dola huyo? Tuweke wazi wazi.
Hapana. Mpenzi wangu ni Jua Kali, mamangu ni Jua Kali, babangu ni Jua Kali. Yeah.
Lakini zile vile vi message kule DM kule vinakuja kuja hivyo, baba Dola hebu wapa bwana.
Message kawaida, mashabiki zangu. Mimi siamini katika DMs. Kwa hiyo mimi naona kawaida tu kama msanii. Yeah.
Lakini watu wanakuchukuliaje Dola wanapokuwa wanakutizama hivi?
Kila mtu ana macho yake, siwezi kudanganya. Mtu atakavyonipokea ndivyo nitakavyokuwa naye. Mtu atakavyoniona ndivyo nitakavyo react. Mimi naenda na mazingira. Kwa hiyo mtu kunichukuliaje mimi wala sijali.
Comment ngapi ambazo zinakuwa zinakudisappoint kwenye kazi yako na umri, yani level?
Sioni kama kuna comment itakayeniuza ama kunidisappoint. Mimi nishazoea ama nimechagua kuwa msanii, kwa hiyo mimi nitakuwa msanii, kwa hiyo hata siwezi kukimbia comment kama hizo.
Kitu gani ambacho ushawahi kujutia?
Nilijutia kuwaruhusu watu kudiscuss maisha yangu ama kudescribe maisha yangu wakati mimi mwenyewe na uwezo wa kujiamini na nikawa kawaida. Kwa hiyo hicho ni kitu najutia. Maybe ningekuwa kiakili nikiwa mdogo wala nisingepata shida na walimwengu. Yeah.
Kuna chochote ambacho umeshakiandaa hizi siku za karibuni au ndo hii leo umezindua?
Kama unavyoona mzigo mpya, watu wasubirie tu, amini wakae mkao wa kula kwa sababu imeanza leo na itakuwa naruka kila wiki mara tatu, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Kwa hiyo kwa sasa hivi niko on it sana, bado vingine siwezi kusema, lakini kwa sasa hivi Jua Kali ndio iko on top.
Naitwa Diana wa Siri za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.